Jehova Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Ni siku nyingine tena ya tarehe 1 mwezi wa 8 2021. Tunamshukuru Mungu tumeweza kuiona siku hii tukiwa wazima wenye afya njema kabisa. Sifa na utukufu ni kwake Mungu wetu aketie kwenye kiti chake cha enzi. Ninafurahi sana siku hii ya tarehe 1 mwezi wa 8 ni siku ambayo vijana tunasherekea. Ni siku ambayo tunaipangaga kila mwaka mara moja kusherekea siku ya vijana. Siku hii ya tarehe 1 mwezi wa 8 ni siku ambayo itakuwa ni siku ya historia kwetu. Ni siku ambayo watu wote ambao mko mahali hapa itakuwa ni siku kwenu itakayokuwa ni ya ushuhuda, na mtakuja kusema kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 2021 Mungu aliweza kunibariki, Mungu aliweza kuniponya, Mungu aliweza kunigusa. Tarehe 1 mwezi wa 8 2021 haitowahi kuwako na haijawahi kuwako, maana itakuwepo tarehe 1 mwezi wa 8 lakini 2000 na hiyo nyingine huko. Nijitambulishe kwenu, mimi kwa majina naitwa Natasha Mkama, ni kijana niliyokoka, ni kijana wa hapa Makimbilio. Nipo hapa Makimbilio, lakini nina furaha sana kuwepo hapa Makimbilio. Nina amani kuwepo hapa Makimbilio. Niko mahali sahihi kabisa. Toka mara ya kwanza nikiwa hapa Makimbilio nilijisikia amani na nilijisikia furaha sana. Ilikuwa ni siku ya vijana ambayo nilikaribishwa na vijana wenzangu kuwepo mahali hapa. Siku hiyo hiyo nilivutiwa na nilifanya maamuzi siku nyingine niweze kuwa mshirika wa NLJCC Makimbilio, na niliweza kupokelewa vizuri nikiwa nina amani na furaha. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji kiongozi Flora Joseph Kaguo, yeye aliweza kuwa pamoja na mimi, na pia ninawashukuru pia vijana ambao wako Super Power Praise Team waliweza kunikaribisha katika praise. Ninajisikia furaha, najisikia kama niko nyumbani. Yako mambo mengi sana ambayo nimejifunza hapa, nimepata nguvu, nimepata kuwa mwenye ujasiri, nimeweza kuwa mtu mwenye kujiamini na kuamini ya kwamba ipo siku nitafanya mambo makubwa ambayo hakuna mtu angetarajia kuyafanya. Lakini pia nikiwepo hapa NLJCC Makimbilio, ninajihisi mimi ni msomi zaidi ya wasomi wengine. Ninajihisi nina ma PhD wakati sina ma PhD. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini pia siko peke yangu mahali hapa, niko na vijana wenzangu, niko na vijana wa hapa NLJCC Makimbilio, vijana watanashati, vijana wamependeza sana wakiwa na sura za furaha kabisa. Mbele yangu nina kijana hapa akiwa amependeza mwenye sura ya furaha kabisa. Atajitambulisha kwenu yeye anaitwa nani na alikuja lini hapa Makimbilio na ana muda gani. Karibu kijana. Jehova Yesu asifiwe kaka.
Amina, amina. Kwa majina anaitwa Jovin Pastori. Nimeokoka nampenda Yesu. Nasali kanisa la New Life in Jesus Christ Church almaarufu naita Makimbilio. Mpaka sasa nina miaka 4 nikiwepo Makimbilio. Nafurahia sana kuwa Makimbilio, maana ni mengi sana ambayo nimeyapata ndani ya Makimbilio. Ni baraka nyingi hata vile vile Mungu amenifungulia na kunionyesha njia nyingi sana baada ya kufika Makimbilio.
Asante kaka Jovin, Mungu akubariki sana kaka Jovin. Hebu tuambie, kabla ya kuwepo hapa Makimbilio, wewe ulikuwa katika hali gani? Na mpaka sasa uko hapa NLJCC Makimbilio, uko katika hali gani? Unajisikiaje kuwepo hapa? Na namna gani Mungu amekubariki? Namna gani Mungu amebadilisha maisha yako?
Asante sana. Mimi nilikuja Makimbilio nikiwa na shida tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinanisumbua, hata magonjwa tofauti ambayo yalikuwa yananisumbua katika mwili wangu. Lakini mpaka leo nipo huru, nimepona magonjwa yale ambayo yalikuwa yananisumbua, nimepata baraka zake Mungu na kuniponya magonjwa yale. Nilikuja Makimbilio, nilikuwa nasumbuliwa sana, nikiwa na shida ya ugonjwa wa kupoteza fahamu. Maana ule ugonjwa ulinipata baada ya siku moja nilienda bichi na vijana wenzangu kuogelea, maana nilienda tukawa tunaogelea, lakini baada ya muda nilipoteza fahamu katika bahari nikiwa majini naogelea, na hata kutoonekana na ndugu zangu na rafiki zangu ambao tulienda wote kule. Muda mrefu walinitafuta, lakini baada ya kama nusu saa hivi walikuja wakinikuta nipo ng'ambo ya bahari, hata watu kuanza kunivuta na kunitafutia ndugu zangu.
Baada ya muda fulani watu walinibeba na kunipeleka hospitali. Nilikuja kupata fahamu nikijikuta katika ambulance nikikimbizwa hospitalini Temeke. Nilihangaika sana kwa waganga, kwa watu tofauti kupata tiba ya ule ugonjwa ambao ulikuwa unanisumbua, maana ulinitesa sana nikiwa shuleni. Mara kwa mara nilikuwa nikianguka hospitalini, nikianguka mashuleni, hata nikiwa nakaa na wenzangu watu tofauti tulikuwa tunaongea. Ile hali ilinisumbua sana, maana nilikuwa napoteza fahamu mara kwa mara. Lakini siku moja nilipata kuchukuliwa na rafiki yangu ambao nilikuwa nasoma naye chuo Tabora. Alinipeleka kwa mzazi wake ambaye aliniambia yale inayokusumbua mama yangu anaweza kukuponya, anaweza kupata tiba, maana mama yake alikuwa ni mganga wa kienyeji. Mama yake alikuwa anakaa kule Sumbawanga na mimi nilikuwa nasoma chuo kimoja wanaita Msoma Utalii College ambacho kipo Tabora. Ya niliweza kuchukuliwa na yule kijana na kuweza kwenda nyumbani kwao Sumbawanga. Nilikaa Sumbawanga kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 6, maana nilikuwa kule nikiwa natafuta tiba. Nilihangaika sana kwa waganga wengi kule Sumbawanga, lakini sikuweza kupata solution. Baada ya muda niliweza kurudi nyumbani na kurudi kwa wazazi wangu na kuwaeleza kwamba sijapata solution yoyote nilipokuwa kule Sumbawanga. Baada ya miezi kama mitatu, kuna mama mmoja ambaye alikuja nyumbani na kuniambia kwamba nikupeleke kanisani kwetu. Kule kanisani kwetu kuna mchungaji anaweza akakuombea na ukaweza kuponywa na Mungu akakubariki na kukuona. Ila imani yako tu na matendo yako ukibadilika kwa Mungu anaweza kukuponya na kukuweka vizuri katika afya yako. Baada ya kunieleza yale maneno, kwa kweli Mungu alinigusa na kuweza kukubali ule ushauri wake, mpaka akanichukua na kuniweza kunileta kanisani hapa Makimbilio. Nilikaa kanisani kwa muda mwingi na kukutana na vijana tofauti na kuweza kunihamasisha na hata kunipa ushauri tofauti tofauti, hata kunifundisha maneno ya Mungu. Nashukuru Mchungaji Flora Joseph Kaguo alinipokea vizuri na kunipa vitabu tofauti ambavyo vilikuwa vikinifundisha maneno, yakinifundisha namna gani niweze kuwa pamoja na Mungu. Nashukuru Mungu niliendelea kuwa kanisani na kuendelea kupata maneno ya Mungu na hata kubarikiwa. Baada ya muda nilikaa siku moja nikiwa kanisani nikiwa naombewa, ile hali nilihisi ilinitokea, maana nilijihisi kizunguzungu kwa muda mrefu sana hata kudondoka chini. Lakini baada ya muda nilijikuta nimewekwa pembeni nikizungukwa na watu wakiwa wananiombea. Nashukuru Mungu wale watu waliweza kunibeba vizuri hata kuniweka pembeni pasipo kupatwa na jeraha lolote. Mara nyingi sana ile hali ikinikuta huwa najisugua chini na hata kuumia katika mwili wangu sehemu tofauti za mwili. Lakini siku hiyo nashukuru, baada ya kupata fahamu walinichukua, waliweza kuniweka pembeni na hata kunipatia maji na kuanza kunipepea, maana nilikuwa natokwa jasho jingi sana siku hiyo. Nashukuru Mungu, baada ya muda niliweza kukaa chini na kutafakari, hivi kwa nini pasta alivyonishika kichwani nilipatwa na ile hali ghafla. Lakini nashukuru Mungu nilivyoendelea siku ya pili yake ile hali ikawa ni hainitokei, maana siku ilikuwa inanitokea baada ya siku moja, inanitokea baada ya siku mbili, inanitokea. Lakini baada ya siku hiyo nilikaa kama wiki mbili, wiki tatu sikupatwa na ile hali. Nikakaa wiki, nikajikuta miezi, mpaka sasa hivi nashukuru Mungu ile hali hainipati, maana sipotezi fahamu kama nilivyokuwa napoteza fahamu kipindi kile, maana ni mambo mengi sana yalinitokea. Nashukuru Mungu maana kuna kipindi ile hali ikiwa inanitokea matukio mengi sana yalinikuta, maana ikiwepo kuzama baharini, nilinusurika kugongwa na treni, maana siku moja nilikaa relini nikiwa nimepoteza fahamu. Treni iliweza kusimama miguuni pasipo kujua, hapo watu walinivuta na hata kunipeleka nyumbani. Vile vile nilinusurika kudumbukia katika choo, maana wakati siku moja nikiwa toilet, lakini ile hali ilinikuta nikajikuta nipo katika shimo la choo. Vile vile kuna wakati nilinusurika kugongwa na magari nikiwa posta, maana nilitembea siku moja kutoka Kigamboni mpaka nafika Kariakoo pasipo kujielewa nikiwa nimepoteza fahamu. Vile vile Nilinusurika sana kudondokewa na jiko la mchina siku moja nikiwa nyumbani, nikaa nimepoteza fahamu, lile jiko likiwa juu ya meza, mimi nimedondoka chini nikijisugua chini. Na maana yani ningepoteza fahamu au ningegusa kidogo lile jiko tayari lingenidondokea na kupata hata moto kuwaka ndani ya nyumba. Namshukuru Mungu maana sikuweza kupata iko kitu, yani Mungu alinibariki na hata kunibariki sana. Nashukuru Mungu mpaka leo niko mzima wa afya ndani ya New Life in Jesus Christ Church. Ya nashukuru kwa kweli nimepata maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Nasema asante Yesu, asante sana.
Oh my God. Sina lingine la kusema, nami nasema asante sana Yesu kwa ajili ya kijana huyu Jovin. Ni namna gani hapo utaona Mungu alivyokuwa na upendo wa ajabu. Mungu ni wa ajabu sana sana sana. Akimchagua mtu awe wake, hakuna jini wala mapepo wala wachawi wakaamua kumfanya huyo mtu awe wake. Tunaweza kuona hapo namna gani mapepo na majini yalitamani yammeze Jovin, lakini Mungu ameweza kumpigania katika mambo mengi sana. Ameweza kupigana na hao mashetani pamoja na majini. Ameweza kumlinda kule alikokuwa kwenye reli, lakini pia aliweza kumwokoa kule baharini. Tumeweza kuona watu wengi wakizama katika bahari hata hawarudi tena. Tunaweza kuona namna gani mtu ambaye anadondoka kifafa, akadondoka, akapata ajali ya moto, nini kinatokea? Lakini sina lingine la kusema, nasikia machozi yananitoka, nasikia kutetemeka mbele za Mungu. Ninamwogopa huyu Mungu namna gani ambavyo alivyokuwa na upendo kwa mtu ambaye amemleta duniani kwa kusudi lake. Tunaweza kujifunza hapo. Uko mama, uko baba, uko ndugu, mko na ndugu zenu ambao wamekata tamaa au umewakatia tamaa, wana shida, wana matatizo, wanaumwa, lakini aminini ya kwamba huyu Mungu aketie kwenye kiti chake cha enzi, huyu Yesu Kristo hajawahi kushindwa na wala hawezi kushindwa. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yake. Jovin, Mungu akubariki sana.
Amen.
Na pia nilikuwa naomba pia utuambie kaka Jovin, ukiwa hapa Makimbilio huwa unapenda kujishughulisha na nini? Shughuli gani ambazo wewe unazifanya ukiwepo hapa Makimbilio? Karibu kaka.
Okay, asante sana. Ya, hapa kanisani kuna shughuli tofauti ambazo napenda kuzifanya, ikiwepo garden. Napenda kutengeneza mazingira ya kanisa yawe vizuri. Kama unavyoona nje huko kuna kijani mwingi ambao maua tofauti napanda ili yaweze kupendezesha kanisa. Vile vile kama unavyoona madhabahu yetu inapendeza vizuri, yote napamba mimi maua, naweka vizuri madhabahu na iweze kupendeza. Kama unavyoona maua yalivyopendeza zaidi ni mimi ambayo natengeneza vile vile naotesha na kuuza. Kama unavyoona nipo na garden yangu ambayo nauza maua tofauti tofauti. Ya kama kuna watu tofauti ambao watahitaji kutengenezewa garden, watahitaji kununua maua, ni hivyo vitu ambavyo nashughulika navyo.
Asante sana kaka Jovin, nimebarikiwa sana kuongea na wewe siku hii ya leo. Basi nikutakie ibada njema na Mungu akubariki.
Amen.
Nipo na kijana mwingine hapa, kijana machachari sana, kijana very handsome, mtumishi wa Mungu, kijana wa kutoka hapa Makimbilio. Kijana, naomba ujitambulishe mwenyewe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Josh au wananiita Joshua Drama. Natokea hapa Makimbilio, New Life in Jesus Christ. Nimeokoka, nampenda Yesu, nimemchagua Yesu kwa sababu amenipenda na mimi nampenda.
Asante Joshi, Joshi au Joshua, lakini mimi naomba nikuite Josh Keys au Josh Drums. Wewe bwana wa mafujofujo sana, unatupa raha sana ukiwa pale kwenye drums. Joshi au Joshua, naomba nikuulize, kuswalike kidogo. Usiogope lakini Josh. Naona kama vile unaogopa ogopa, unawaza kwamba nitakuuliza swali gani. Hamna, sikuswaliki maswali magumu magumu. Acha uoga bwana. Joshua, nataka kujua jambo moja kwamba wewe ulikuja hapa lini na uliokoka lini?
Naam.
Ulikuja, uliletwa na nani?
Hapa mimi nina muda wa miaka 3.
Ila nafikiri aliyenileta ni Yesu mwenyewe, kwa sababu ni Mungu mwenyewe kanichagua kunileta hapa, sio mtu mwingine.
Lakini pia nilikuwa nataka kujua unatumia njia gani ya kumtumikia Mungu zaidi na namna gani wewe umejipanga katika kuwahamasisha vijana wenzako waweze kuishi maisha matakatifu kama wewe.
Mimi namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, hususani katika upigaji wa vyombo vya mziki. Sana sana napiga drums, ndo ambacho chombo ninachokifanya sana. Ningependa kuwashauri vijana wenzangu kuwa kumtumikia Mungu kuna faida kubwa sana, hasa ambao wanaofanya mambo ya mziki wakimtumikia Mungu kwenye hizo karama au vipawa vya mziki, wasimtumikie shetani, bali wamtumikie Mungu, wamsifu Mungu, kwa sababu Mungu anapenda sifa. Kwa hiyo vijana tukiwa tunamsifu Mungu katika mambo ya mziki, inakuwa ni thawabu mbele za Mungu na manukato ya sifa mbele za Mungu.
Na baada ya sherehe hii umejipangaje kwamba utafanya nini? Utafanya kitu gani ambacho labda ulikuwa ukifanyi na unatarajia kufanya kitu gani cha kumpendezesha Mungu zaidi ambacho kitakufanya wewe uishi maisha matakatifu na kutimiza ndoto zako?
Mimi ningependa kumwaminisha Mungu kwa kumsifu Mungu katika roho na kweli. Katika upigaji wangu nimpigie Mungu katika roho na kweli. Pia ningependa kumwahidi Mungu nipo tayari kuwafundisha vijana wenzangu ambao wanapenda kujifunza mziki, ili vijana kwa pamoja tukamsifu Mungu katika ala za mziki, katika upigaji, pia katika uimbaji wa sauti. Mimi pia ni mwalimu mzuri tu nafundisha. Nimemwahidi Mungu kwa kitu kama hicho, kwamba vijana wenzangu wasibaki kukaa mtaani na kufanya mambo ya kishetani. Ningependa tu kuambia kijana mwenzangu ni vyema kuja kumsifu Mungu na kuachana na mambo ya kidunia.
Ubarikiwe sana Joshua, nimekupenda bure. Mungu akubariki sana sana kwa hicho kitu ambacho umekifikiria ya kwamba utawafundisha vijana wenzio hasa kupiga drums. Mungu akubariki sana Joshua na kutakia ibada njema.
Amina, amina. Na ningependa niwakaribishe Makimbilio. Nampenda Pastor Flora, naipenda Makimbilio. Amina.
Amina, amina Joshua, ubarikiwe sana. Ninashukuru sana kwa kuongea na vijana baadhi, na nilitamani sana kuongea na vijana karibia wote wa hapa NLJCC Makimbilio. Lakini pia nilitamani sana hasa kuongea na mabinti, lakini mabinti wako bize sana na maandalizi ya siku hii ya leo. Kila mtu yuko bize katika nafasi yake ambayo amepewa, na yote ni baraka tu, lakini Mungu ni mwema na mimi hapa nimewawakilisha wao. Mungu awabariki sana, na wote ambao mko mahali hapa, wale wageni, mjisikie mko nyumbani na mje tena na tena na tena. Hapa ni mahali ambapo wageni tunawapenda sana. Tunawapenda, tunawapenda, na mnaweza kwenda kuwaambia tena na wengine kwamba tulienda Makimbilio, tumeguswa na 1 2 3. Karibuni sana na wote nawatakieni ibada njema.